Rekodi. Okay. Ukiwa umejiunga na Forsage, unakuwa umeingia katika platform au application ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain. Lakini tunavyoongelea applications, applications zipo nyingi, zipo nyingi duniani. Sasa kuna applications ambazo zimetengenezwa kwenye blockchain zinaitwa decentralized application, na kuna applications ambazo zimetengenezwa kwenye internet ya kawaida zinaitwa centralized application. Mara nyingi hizi zimewekwa kwenye Android, operating system ya Android au kwenye iOS device, I mean iOS operating system, na ukiwa na device yako basi unaweza ukazi access zile application. Sasa ukichukulia application kama Facebook sasa hivi thamani yake kidogo imeshuka tangia siku ile walipokuwa wameifunga ili waweke kampuni ya Meta ili waweze kuiweka katika metaverse. Ile kampuni Facebook kidogo imekuwa ifanye vizuri, lakini Facebook ilikuwa inafanya vizuri zaidi hata ya Tesla ya Elon Musk. Sasa kwa hiyo hii Facebook, ngoja niachane na haya nataka Google hapa, kwenye Google hapa, alafu nitaenda kwenye asset, no, asset market cap. Okay, hii hapa. Sasa nikienda hapa, angalieni Facebook sasa hivi imekuwa ya 12. Kuna zaidi ya dola bilioni 4 zimeondoka, karibia dola bilioni 4 zimeondoka, almost dola bilioni 4. Facebook ilikuwa hapa namba 8 nyuma ya madini ya shaba. Kwa Facebook ilikuwa hapa namba 8. Lakini sasa Facebook sasa hivi capital yake ni bilioni 657. Maana yake hata hii hapa yenye hii hapa yenyewe wamewapita Berkshire, wamewapita. Bitcoin sasa hivi imeenda mpaka bilioni 836. Maana yake Bitcoin inarudi kule kule kwenye hela yake kubwa. Ila Tesla imefanya vizuri, inaenda kwenye karibia trilioni. Sasa mimi narudi hapa hapa kwenye Facebook. Facebook ilikuwa ina utajiri wa trilioni 1. Sasa kama Facebook, wewe ukifungua page yako ya Facebook, hii Facebook unaitumia bure, ulipi na unafurahi, unasema sisi Facebook wanatupenda, tunatumia bure. Lakini pale kuna mzigo wa kutosha zaidi ya mzigo wa Ethereum, na ilikuwa ina mzigo zaidi ya mzigo wa hela iliyoingia kwenye Bitcoin. Lakini Facebook wewe unatumia bure, hizo hela zimetoka wapi? Yaani Facebook kuna watu, ngoja niwaonyesheni kwenye Facebook kuna watu zaidi ya 2.8 billion, 2.8 billion users. Hawa wote wanatumia bure, lakini Facebook wanakula mzigo wa kutosha na hela nyingi. Mark Zuckerberg ni moja ya matajiri duniani, matajiri 7 wa kwanza duniani, Mark Zuckerberg yupo. Sasa hii Facebook unakupa tu siri yoyote, siku ukiona kuna application unatumia alafu wewe ukawa unatumia bure, Ukaanza kuuliza hivi bidhaa hapa ni nini? Basi jua bidhaa ni wewe. Yaani wewe unayetumia bure ndio bidhaa. Wewe ndio unayeuzwa. Wewe pamoja na email yako, namba yako ya simu na muda wako wewe wote ambao unaupeleka pale, wewe ndio bidhaa. Kwa hiyo Mark Zuckerberg anatumwa, tunataka watu bilioni kadhaa wakae online, yani wakae online wote wao wameweka vichwa vyao kwenye simu pale, wako wanaangalia hii page yako ya Facebook. Sasa Mark Zuckerberg ndio kazi yake, kuna mzigo hapa upo. Kazi yake ni kukufanya wewe uwe na addiction. Yaani uwe unaipenda Facebook au uwe na Instagram, kabla ya kulala unaingia una scroll tu muda wote. Wao wanataka na wao wana observe, wanajua kila kitu unachofanya online, na kile kitu unachokifanya online ndio maana wanakuwekea watu mfollow huyu, mfollow huyu, mfollow huyu, ili uongeze kundi la watu unao wafollow kusudi uendelee kukaa pale, kwa sababu kuna mabosi wamemtuma. Ukiwa unaingia YouTube ukawa unaangalia video, ma artificial intelligence yanajua ni video gani ambazo huwa unaangalia. Ikifika tu pale wanaanza kukusuggestia. Ukiingia Google ukawa una search vitu, ukiifungua tu Google vinaibuka pale. Watu wanataka huyu jamaa anaangalia sana hivi vitu, kwa hiyo tunampelekea muda wote hao anaviangalia kusudi akae pale, kichwa chake kikae pale kikae pale, alafu sisi tutampatia pale hii bidhaa yetu sisi ambaye ndio wewe, tutakukuta pale, alafu tutakupelekea chochote tunachotaka wewe ukione. Tutakukuta pale. Kwa wewe ni mali tumekununua kwa bei yetu, kwa lazima upewe. Wewe ng'ombe akiwa zizini kwako huwa analipia majani, analipia maji, wewe unamlisha. Kwa yeye analishwa, lakini yeye kuna kazi maalum, anazalisha pesa. Kwa hiyo wewe ndio bidhaa, wewe ndio unayeuzwa, lakini wewe unapewa addiction uendelee kukaa kwenye zile nani. Katika blockchain, katika Forsage smart contract, wewe sio bidhaa. Bidhaa ni smart contract, bidhaa ni Forsage platform. Wewe unainunua, unailipia na itaka. Sasa ile platform, wewe sio bidhaa. Katika huku kote sote sisi sio bidhaa. Sisi tuko nje ya blockchain, tuko nje ya smart contract. Tunalipa ili ile bidhaa tuichukue. Ndio maana mtu akijiunga, unakuwa wewe umenunua bidhaa yako, umepewa bidhaa yako, ipo kwenye simu yako. Na mtu sasa hii bidhaa akishaichukua akawapo nayo, amelipia hela, hela imeondoka ikaenda. Sasa kwa sababu wewe katika Facebook wewe ni bidhaa, uwezi ukaenda ukanunua viazi sokoni ukavipandisha kwenye gari, viazi vikawa vinasema huyu jamaa ni mzuri, yani ametutoa hapa sokoni katuweka kwenye gari bure. Alafu viazi vikapelekwa kwenye soka vingine vikauzwa, afu vinataka vilipwe. Wewe ni bidhaa, ulipwi, wewe unauzwa. Sisi tunaokuuza wewe ndio tunapokea hela. Ndio maana wakina Mark Zuckerberg wamekuwa matajiri. Kuna watu waga nawaonyeshaga, kuna jamaa wanaitwa wale brothers, twin brothers ambao ni mabilionea kwenye Bitcoin. Nilikuwa niko nawaonyesha, nikiwaonyesha mabilionea pale Winklevoss, wale wako vijana wawili. Wale vijana walisoma na Mark Zuckerberg Harvard. Wale ndio walikuja na idea ya Facebook. Wakamfuata Mark Zuckerberg kwa sababu yeye ni programmer, anatandika kodi vibaya mno. Wakamwambia, kamanda, tuna idea hii. Jamaa walivyompa idea, akaenda akafanya coding, akaona hii kitu si wapi. Jamaa akala mitini na ile kitu, akatengeneza Facebook. Wale jamaa wakaenda wakamshtaki mahakamani. Walivyomshtaki mahakamani, Mark Zuckerberg akaambia awalipe dola milioni 68. Alivyowalipa dola milioni 68, jamaa wakachukua dola milioni 11 wakanunua Bitcoin mwaka 2013. Sasa hivi kila mmoja ana dola bilioni 3. Sasa Lakini bado hawajamfikia Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg ana zaidi ya dola bilioni 135, au jumla wana bilioni 6. Sasa kwa nini Mark Zuckerberg yeye ana rundo kubwa? Kwa sababu chochote kinachoendelea kule kwake kinaenda kwenye mifuko yake yeye. Kwenye YouTube wewe ni bidhaa. Wewe na sisi tunaotunga video wote kwa pamoja, wote sisi ni mali yao. Ndio maana mimi nikiteleka memeka mavideo zaidi ya 150 nimesababisha watu karibia watu wengi wanakuwa wanaingia YouTube kuangalia video zangu. Basi maana yake ni kwamba mimi na wao wote ni bidhaa tunauzwa. Sana sana sisi tutakuja kulipwa kidogo ukifikisha kigezo fulani, lakini mzigo wote unaenda kule. Sasa ukienda benki, nataka leo mpate hili somo classic. Hii ndo sasa, hiyo ndo sasa good luck classic insight kama zile za Moleka, zile za team building. Sasa leo nakupa madini mazito ya kiuchumi, changanya ya yote huko huko. Ukiondoka ukaenda benki nzuri sana kama za Kimarekani hivi, ukaenda ukawapa dola 20,000, ukasema benki, chukueni hizi, wekeni. Mkishaweka huu mzigo, benki wanalipa vizuri tu, wale wanalipa vizuri. Benki ya Marekani kwa mwaka watakupa dola 14. Ndo imezaa saving account. Sasa msiseme siongelei fixed deposit, mimi naongelea saving account. Kwa mwaka utapewa dola 14. Sasa ukipeleka benki zetu sisi zile, ukaacha huo mzigo huo wa dola 20,000 huo ukauacha pale, mwaka ukiisha unaweza ukakuta mzigo wako umepungua kwa sababu kuna zile charges za kumaintain ile account yako. Tena hapa kuna maakaunti hapa Dubai, kuna mabenki wanafyeka zile service charge. Unashangaa tu wamekata dirham 30 kwa mwezi, dirham 30, dirham ukipiga kwa mwaka. Eva atawaambia, sijui kama yupo atathibitisha. Alikuwa na akaunti yake ya dola, sitataja benki, Bongo. Sikio unaenda kuangalia mzigo wote umeondoka, kwenda kufuatilia, hey, bwana hey, hapa tulifanya transaction tukawa tumebakiza dola 200. Dola 200 zimeyeyuka na unadaiwa. Akasema kumbe tukipeleka hela benki tunakatwa hela, na tukiwapa hela benki wanatulipa hela kidogo. Sasa wewe hapa, maana yake hapa kuna benki unakatwa. Sasa kuna benki, sasa wewe sasa tuje hapa hivi, wewe sasa unaenda kuomba, wewe unaenda kuomba sasa, jamani ndugu zangu, naombeni mnipe dola 20,000, mnipe dola 20,000, dola 20,000 nipeni. Wewe wakikupatia inabidi uwalipe wao wakupatie. Sawa? Sasa hapa ngoja nipige tu hesabu zangu hapa za haraka haraka. 20%. Sorry. Mara 20,000. Kwa wewe hapo utawalipa dola 4,000 ili wakupatie. Wewe ukiwapa wanakupa dola 14 au wanakukata kwa kuwapa. Wewe ukienda kuwaomba wanakupatia hizi, lakini unawapa dola 4,000. Sasa hapa kweli kuna kitu hakipo sawa. Sasa tuache hilo. Hapa hamna usawa. Hawa jamaa hawana hela hata shilingi. Nyie mnaleta hela zenu huku. Kuna mabenki watakupa hiki, unaleta hela zako watakukata. Ndugu yako akija kuomba anawaambia mnipe 4,000.
Akija kuomba mortgage, wanamwambia utalipa kwa miaka 25. Ukifika mwaka wa 12 ile hela waliokukopesha imedouble, wewe bila kujua. Yaani wewe umechukua mortgage ya milioni 100 ukapewa nyumba, akamwambia utalipa miaka 25. Ukifika mwaka wa 12 hela yao ilisha double. Afu wanaendelea tu kulamba mpaka ikifika. Wewe hujui kuna hidden secret. Sasa blockchain inakuja inawauliza kwa nini hawa watu mnamlipa? Kwa sababu naambia huyu hapa ni mtu wa kati, ni mamlaka ya kati, yeye ndo anayejua wenye hela ambao wahitaji kuzitumia, na watu sisi ambao hatuna hela tuna maaidia. Sisi tuna maaidia, tuko hapa tuna maaidia sisi, tunataka hela. Sasa yeye inatukutanisha. Kwa hiyo ikishatukutanisha, maana yake sasa sisi hii benki ikishatukutanisha ndio tunaenda kupata mkopo. Lakini umekopa hela ya nani? Sio hela yao, umekopa hela ya ndugu zako huko. Kwa hiyo utasikia wao wametengeneza faida ya dola au sijui shilingi bilioni 400. Bilioni 400 wao walikuwa hawana kitu hapa. Kwa hiyo wamechukua za hawa wakakukata, wakachukua na hawa wakawalipa. Sasa hela zinatoka wapi? Hela zinatoka kwenye jamii, hela ziko kwa jamii. Sasa blockchain inakuja inauliza, ndugu zangu, kwa nini hawa hapa mnawalipa? Wanasema hawa hapa sasa ndio wanaotusaidia. Blockchain inasema mimi sasa nakuja hapa na wakutanisha nyie mwenye hela na msio na hela, lakini hawa middlemen na waondoa wote hawa. Hawa hapa na waondoa kwenye blockchain, hawana people, there is no central authority. So wewe ukileta hii dola 20,000 yako sisi, ukileta dola 20,000 yako kwenye blockchain, tutakupa mpaka mara 130 ya hii unayolipwa huku benki. Ukifanya vitu vinavyoitwa saving kwenye blockchain, ukifanya vitu vinavyoitwa staking kwenye blockchain, unapata mpaka mara 130 zaidi ya ile hela unayolipwa benki. Ukienda kukopa hela kwenye cryptocurrency, unaweza ukapata discount ya zaidi ya 90% ya hela unayolipa ukienda benki. Sasa swali ni kwa nini watu hawapeleki huku? Utaniambia kwa sababu hawajui. Lakini naweza nikasema kuna watu wanaojua, lakini still wanakataa. Unajua wanakataa kwa sababu gani? Sababu wewe ukienda ukamwambia habari yako ya blockchain, atakwambia juzi Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 69,000, ila leo Bitcoin inauzwa dola 42,000. Kijana, naomba upotee, usiniletee mambo yako ya kiwizi. Leo ilikuwa inauzwa dola 39,000, leo inauzwa dola 42,000. Ethereum ilikuwa inauzwa 4,900, leo inauzwa 3,000 na kitu. Binance ilikuwa inauzwa dola 680, leo inauzwa dola 470. Hii ilikuwa inauzwa 2.9, sasa hivi inauzwa 1 point something. Hii ilikuwa inauzwa 0.7, leo inauzwa 0.1. Hii ilikuwa inauzwa 0.16, leo inauzwa 0.0. Anakufukuza. Ambia kijana, naomba unitolee wizi wako. Haya mahela ambayo leo yanapanda yanashuka, staki. Mimi niwe na dola zangu, niwe na shilingi zangu, najua ziko hapa. Sasa wewe ukiondoka na huzuni, basi wewe utakuwa hujui unachofanya. Mwambie ndugu yangu, wewe shida yako ni dola, si ndio? Dola kwa nini? Hii dola haipandi wala haishuki. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unachoogopa ni kupanda na kushuka. Atasema eh. Basi unamwambia ndugu yangu, basi wewe nisikilize, hapa kuna kitu kinachoitwa BUSD. Unajua maana ya BUSD wewe? Unamuuliza unajua maana ya BUSD wewe? Anasema BUSD mimi sijui. Basi unamwambia usiwe na shida, hiyo BUSD ni hii hapa, ni hii hapa. Unaenda unamwambia BUSD ndugu yangu ni hii hapa, inaitwa Binance US dollar. Hii Binance moja ni, ngoja ni wamute, ngoja ni wamute ya makelele huko. Mute. Okay. Hii Binance US dollars hii hapo, unaenda unamueleza hii. Ngoja niifanye iwe kubwa kidogo. Ukimwambia hii Binance US dollar hii, mzee wangu, atakwambia hiki kitu ni nini? Hasa mzee, unamwambia mzee wangu hujui kabisa hii kitu wewe na ujanja wako wote na nini? Atakwambia sijui. Sasa kazi yako wewe kumuonyesha Binance US dollar ni kitu gani. Hii hapa. Sasa utakuja kumwambia hii Binance US dollar ni coin, ni cryptocurrency ambayo imetengenezwa tu na makampuni, ambapo zipo Binance bilioni 17 milioni 32 milioni 322 395,417 ndio Binance zilizopo katika mzunguko. Sasa ukishamuuliza unamwambia sasa kuna capital kiasi gani huko? Kuna capital bilioni 17. Na ziko capital ngapi? Bilioni 17. Idadi ya nani? Bilioni 17. Aha. Mzunguko siku ya leo bilioni 3. Sasa kama ni hivyo mzee wangu, hii maana yake ni kwamba tukitoa tuki mine BUSD milioni 17, tunachukua B dola, zinachukuliwa dola bilioni 17 zinaenda kufungiwa, zinaenda kuwa locked, zinaenda kufungiwa dola. Unapeleka dola, ndipo unakuja na ndo unaweza ukamine BUSD. Kwa hiyo ile BUSD yenyewe iko backed up na dola. Ndio maana wewe ukiingia katika Forsage wanakwambia faida za kufanya Forsage katika BUSD. Kitu cha kwanza wamesema benefit yake ni stable coin ambayo imekuwa pegged to the value of dollar, imeunganishwa, yani imekuwa linked, imekuwa iko yenyewe iko, yani siku zote inaendana na value ya dola. Aliye approve ni nani? Imekuwa approved na New York Department sijui of kitu gani, nilisahau jana kuangalia. Hii hapa ndio imeapprove hao hapa. Kwa ndo mzigo wa dola hawa waliotengeneza hii wameweka dola kule. Kwa hiyo cryptocurrency ambayo iko guaranteed ni BUSD. Hata leo ikishuka thamani ikawa, yani ikawa haina thamani, unaweza ukachukua BUSD yako ukapeleka, kwa sababu kuna mzigo ulifungwa kule. Cryptocurrency nyingine zote zenyewe haziko guaranteed, zenyewe ziko zinakuwa bei yake ziko controlled na market. Watu wakizidemand zinapanda. Leo bei hii, kesho bei hii, kesho kutwa bei hizi zinaendana na dola. Sasa mwambie mzee wangu, je, unataka dola ambayo ukiiweka katika mabenki mazuri ya Kimarekani Kwa mwaka unapewa dola 14, au upate dola ambayo ukistake katika blockchain unapata mara 136 zaidi ya hiyo. Anasema nataka hii. Unataka dola ambayo ukitaka kumtumia Good Luck itatumia siku 3, na mimi lazima kwanza umeitoa wapi, alafu unamtumia ya nini, atume proforma invoice. Au unataka dola ambayo nikifanya tu hivi nikatuma ka BUSD tu kameshamfikia pale. Unataka dola ambayo leo kuna mtu anaweza akasema mfungieni akaunti yake, au unataka kitu ambacho unakitunza wewe mwenyewe. Mwisho wa siku BUSD inaigaragaza, inaipiga dola ya kawaida mweleka wa mende. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu siku zote binadamu kitu wanachokuwa wanataka huwa wanapenda kufaidika. Mtu yoyote anapenda kupata zaidi, hapendi kupoteza. Ndio maana mkimwangalia Jeff Bezos, utajiri wake wakikupatia wewe, hata wakiwa wanakupatia shilingi milioni 400 kila siku, tangia Yesu kazaliwa mpaka leo, mwaka moja, kila siku ukawa nakula milioni 400 kwa mwaka, ukawa milioni 400 mara 365, mwaka wa pili milioni 400 mara 365, mwaka wa tatu milioni 400 mara 365, mwaka wa miaka na miaka haumfikii, ila mpaka leo jamaa anapiga kazi mpaka leo na anataka. Elon Musk jamaa alikuwa na dola, alikuwa tajiri namba 2 duniani, akachukua dola bilioni 1.5 akaingiza kwenye Bitcoin mwezi wa 6, akapata faida kwa mwezi mmoja kwenye Bitcoin zaidi ya faida ambayo imepata kwa miaka 9 kwenye Tesla. Tesla nimewaonyesha ile ya Elon Musk Tesla. Hii Tesla ngoja niwaonyesheni hapa. Mimi nataka niwape facts ili watu wa Forsage tu tunaongea facts. Tesla hii hapa. Tesla hii hapa. Faida kuna bilioni 967. Faida alizopata huku kwa miaka 9 ni ndogo ukilinganisha na faida aliyoipata kwa mwezi mmoja alipoingia Bitcoin. Huyu alikuwa ni tajiri namba 2 duniani. Sasa hivi huyu kampiga chini Jeff Bezos aliyekuwa tajiri namba 1, almost double. Sasa kwa nini mtu kama huyu bado anaendelea kuzitafuta? Kwa sababu hakuna mtu anayetosheka hela. Sasa ukienda ukamuonyesha kwa kazi yako, sasa wewe unalipwa kwa sababu una information. Joseph amesema tupo katika information age. Information is a commodity and those people with information are making a lot of money. Sasa wewe ukienda sasa hii Forsage, hii BUSD unaitoa wapi? BUSD unaitoa wapi? BUSD unaitoa kirahisi kwenye Forsage. Kwenye Forsage unapata BUSD nzima nzima. BUSD nzima nzima ndugu yangu. BUSD kwanza hapo tayari ukishampeleka hapo atakusikiliza. Atakusikiliza. BUSD nyie mlitoa wapi? Hebu niambieni nyie BUSD zenu mlitoa wapi? Mlinunua vi BUSD vya dola 400 vile, dola 160, dola 160. Muulizeni Moleka alinunua BUSD za bei gani? 160. Wallet yake sasa hivi imeshakusanya BUSD ngapi? Sasa angalia increase, percentage increase ya hela aliyonunua, BUSD aliyonunua na BUSD ambayo yuko likely kuipata. Maana yake yuko ana chance kubwa sana ya kupata BUSD nyingi kwenye Forsage. Kumbuka Forsage nimekwambia ni bidhaa na wewe sio bidhaa. Kwenye vitu vingine wewe ni bidhaa, wewe unauzwa. Na ukiuzwa ndio unazidi kuwa maskini, kwa sababu badala ya wewe kulala upo kwenye Facebook, uko YouTube. Badala ya kwenda kufanya kazi uko YouTube. They are making a lot of money, wewe unazidi kuwa maskini, unanunua bando usipitwe na umbea. Sasa kwa nini huwa mnawaogopa matajiri?
Kwa nini yani muda wote yani mnahangaika na watu ambao mnawabembeleza kwa upgrade? Unawabembeleza kwa upgrade kwa sababu hana. Unawabembeleza kwa upgrade level inayofuata kwa sababu hana. Akiwa ana uwezo ku upgrade hata ogopa, kwa sababu ku upgrade ni kujiposition sehemu kupokea. Uki-upgrade level ya 4, maana yake wewe biashara yako umeiongeza double. Kwa ku upgrade humpi mtu yoyote hela, ni wewe umenunua bidhaa yako, umeongeza chanzo, na hiyo hela uliyoitoa ndio unayokuwa unawauzia watu. Sasa kwa nini mnawaogopa? Kwa nini? Mimi niliona kuna mtu amemleta meya Chazi Tegere, kamleta meya sijui naibu katibu sijui nani, naibu meya. Naibu meya alisema mimi kwenye na watu wangu ambao sitaki mwapeleke kwenye hiyo nani, kwenye hiyo ile mikutano ya watu wote. Hawa watu wangu nataka wawe na VIP meeting, tukae tupate buffet sasa, tuonyeshane, tuongelee kuanza na level 10, tuongelee kuanza na level 12. Asipokuelewa huyu mtu, mpe nondo ya mwisho. Yaani wewe una silaha zote. Nondo ya mwisho ni earthing. Nondo ya mwisho ni earthing. Nondo ya mwisho ni earthing. Earthing nimewaelezea sana. Sasa utamwambia ndugu yangu, baada ya mwaka mmoja, sisi kwenye community yetu hii ni ukweli usiopingika wa kununa na anune. Mimi nasema ukweli siku zote. Kwenye hii community yetu tuna watu ambao ni matajiri. Matajiri. Imekuwaje nikazima video bwana? Nilisahau kwa. Kuna watu ambao ni matajiri wapo kwenye community yetu. Ni matajiri. Kwanza naomba niulize, hivi mnanisikia? Kwa sababu nilisahau kuupdate nani yangu hapa, kompyuta yangu niko napambana nayo hapa. Kama kiongozi mnasikia, hebu naomba mnieleze. Okay. Sasa katika jamii yetu kuna watu ambao ni matajiri ambao mimi nawafahamu. Wengine labda wanaweza kuwa ni matajiri ambao mimi siwafahamu. Sasa katika hawa watu niko napambana kuweka video, yani unajua nisipo update kompyuta yangu is okay bwana, ikitulia nitanani, ikitulia mtaniona. Kwa sasa hivi yani inanilazimisha kuupdate kwa lazima. Basi haina shida, ngoja ni nani, ngoja niendelee tu kufundisha hapa bila kuniona. Sasa sisi kwenye community yetu tuna watu ni matajiri ambao nawafahamu, wengine siwafahamu. Lakini kwenye community yetu tuna watu maskini wapo ambao wameingia katika hii community kwa ajili ya kuja kutafuta mazingira ya kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Na hiki kitu usifikirie vibaya, hiki ni kitu ambacho kipo vizuri, na haya mambo mimi ndo nayasoma vizuri. Haya masuala ya poverty na nini ndo masuala yangu ambayo mimi nilikuwa niko nayafundisha. Kwa hiyo wapo ambao wanatafuta kujikwamua kupitia program ya Forsage. Wameletewa habari basi wakaingia. Sasa katika umaskini kuna maskini, kuna fukara na maskini. Fukara ni mtu ambaye ni maskini sana. Kwa serikali ikitaka kuwasaidia mafukara, yenyewe haiwapi hela kidogo, au unapaswa kuwaondolea, yani kutokomeza umaskini, yani kutokomeza ndio unapokuwa umemsaidia. Ukiongelea habari ya kupunguza umaskini, huyu mtu unamtesa, huyu mtu bado. Kuna maskini mwingine kidogo kidogo yule unamuondolea umaskini. Ukimuondolea umaskini basi anakuwa na hali nzuri. Lakini fukara inabidi uutokomeze na viashiria vingine vyote ili usirudi, kwa sababu ukiuondoa kesho yake unarudi tena. Sasa kuna watu wengine ambao ndio wengi sana, ambao majority wanaitwa vulnerable people. Vulnerable ni watu ambao leo amepata hela, kesho hana, wiki hii anayo, wiki ijayo hana. Ukimkuta anazo ukawa una shida atakusaidia, ukikuta hazipo hawezi kukusaidia. Sasa huyu msije mkasema kwamba engineer anaweza akawa ni vulnerable. Amepata tenda sasa hivi, kalipwa milioni 20, kachukua milioni 15, kalipa vibarua na ile kitu, ye kabakiza milioni 5, akakaa miezi 6 hajapata tenda. Maana yake ataitumia hii milioni 5, atawalipa wafanyakazi, lakini yeye atakuwa amepigika mpaka siku akipata tenda. Akipata tenda anakuwa ana hela. Kwa kama kuna watu wanamdai, inabidi anasubiria mpaka akipata hela ndio awalipe. Huyo mtu ni vulnerable, hana kipato ambacho kiko cha, yani continuous, kwamba mwezi huu nimepokea, mwezi ujao nimepokea, yani kipato chake, yani anapata siku nyingine hapati hivyo hivyo. Yule ni vulnerable, sio maskini lakini ni vulnerable. Wamachinga, mvua ikinyesha hamna hela, ana hali ngumu. Sasa kuna watu ambao wanaiendesha Forsage kivulnerability, kivulnerable vulnerable. Yaani anaenda anatafuta mtu leo, jamaa anaingia na level 4, anaenda kwenye grupu anatangaza, jamani tumpokee huyu jamaa, tumpongeze. Akishapokea dola kama 200 hivi, kwa sababu yeye ana chanzo kingine tena cha mapato, kazi yake yeye ni Forsage, hana chanzo kingine, hana biashara, hana ajira, yeye ni Forsage tangia asubuhi mpaka jioni yupo. Ina maana hii hela ndio atakayotumia yeye kulipia nauli kwenda kukutana na watu wake, kuweka vocha ili aingie kwenye Zoom, kula akienda kukutana na watu wake, kutunza familia yake. Alafu baadaye aje apate lipo tena jingine, apate lipo jingine ni baada ya muda. Maana yake hapa kipindi ambacho hamna malipo, huyu mtu anakuwa katika hali ngumu. Sasa hawa watu vulnerable wako hivi. Yaani ukiweka mstari kwamba mstari wa umaskini ni huu, wao wanakuwa wako juu kidogo ya mstari wa umaskini. Akiumwa kidogo, kwa sababu akiumwa hawezi kwenda kufanya kazi, inabidi alale ndani, na akiumwa ni lazima atumie pesa nyingi kujitibu. Sasa ile hela yake hata ile kidogo inachukuliwa na ugonjwa. Kwa hiyo shida yote ikija, yule mtu anarudi kwenye umaskini. Sasa hawa watu tuko nao wengi katika Forsage. Kwa hiyo ukimwambia huyu mtu aende aka-upgrade, anaona kama adhabu. Ukimwambia huyu mtu tunza BUSD zako, kwa sababu leo ukila BUSD 1000 leo, baada ya halving unaweza ukawa umekula shilingi milioni 250. Yaani wewe unaweza ukawa umekula BUSD 1000 leo na bado hali ya maisha ikawa bado iko ngumu, alafu ukaja ukakuta kumbe baada ya halving umekula zaidi ya milioni 250. Hayo niliyafanya mimi, Aliyafanya Protas, aliyafanya Joseph, hayo yote hilo kundi letu hilo tumefanya sana hayo mambo. Tulikula Ethereum ambazo sasa hivi zingekuwa zaidi ya dola milioni karibia 600, zaidi ya bilioni 1.5, zaidi ya hili. Sasa swali langu linakuja, kwenye Forsage mmefata nini? Mmefata kutokomeza umaskini. Ukitokomeza wewe ukiwa ni maskini ukafanya kupunguza umaskini, umaskini utarudi. Yaani utakuwa na Forsage ndio, utakuwa umekula, umepata hela ndio, lakini zile hela utakaa uzione. Huyu mtu utamuona ana simu mbovu, utamuona amevaa vibaya, utamuona ananuka jasho hata perfume hana, utamuona anatembea kwa miguu, alafu anaongelea biashara ya mamilioni, anaongelea malipo mazima mazima. Watu wakimwangalia, wewe malipo mazima mazima, mbona uendani nayo? Ni aina gani ya huyu mtu yupo? Ndo swali la kwanza. Swali la pili, wewe ukiwa vulnerable, maana yake siku zote utakuwa unachezea hapo. Unaweza ukapiga hatua ukafika mpaka level ya 9 ukakomea hapo, asogei kwenda level ya 10, 11 wala 12. Sasa pia vulnerability. Sasa kuna watu ni matajiri. Matajiri ukimwambia anaweza akapiga level 12 zote. Akipiga level 12 zote ametulia, wala hata kusumbua, hata kuambia wala nini, mtaendelea. Ni watu wa aina tofauti. Sasa we katika timu yako inabidi ujue namna ya kudili. Sasa community yetu imewaunganisha hawa watu wote. Mwarobaini dawa ya ili changamoto ni halving. Halving itatokomeza umaskini, halving itaondoa umaskini, halving itapunguza umaskini, halving itaondoa, yani wale vulnerable wale watakuwa na financial freedom. Wale leo anayo, kesho hana, leo hivi hivi. Ukimwambia ndugu yangu nunua simu, watoto hawaendi shule. Ukimwambia ndugu yangu upgrade, baada ya hapo anakuwa analalamika, yani analalamika, analalamika. Akipokea hela kwenye wallet yake haikai. Sasa mwambia ndugu yangu, wewe kweli tutafika level 12, sio kosa lake. Sasa narudia tena, yani hawa watu, yani mwarobaini wa haya yote ni halving. Yani kama, yani jamani, na, kama mtanielewa leo siongei kama good luck guru, leo naongea kama mwalimu, mwalimu msomi amefanya research, naongea kitu ninachokifahamu. Ndio maana ukiangalia vikoba, kwenye vikoba vinaenda kwa ajili ya watu gani? TASAF inawasaidia watu gani? Misaada ya ombaomba mnawapatia watu gani? Watu wote wanapewa misaada. Hizo ni programu ambazo watu wanabuni. Hawa watu tumsaidieje? Huyu tumsaidieje? Sasa shida inakuja hivi. Leo mtu akikwambia hivi, labda mtoto wa mfalme wa Dubai umekuja akamwambia, se bwana rafiki yangu Addison, wewe nimekukubali. Unaona hii private jet, hii ndege inauzwa dola milioni 5. Sasa hii ndege kwa sababu mimi nimekubali, wewe nipe dola milioni 1. Addison atasema ndugu yangu, hiyo ndege nimeikubali sana kali, na naweza nikatengeneza hela nyingi kupitia hiyo ndege, watu wakakodi, ila dola milioni 1 sina. Jamaa anamwambia ni ndugu yangu kabisa, huwezi ukajiongeza, mbia ndugu yangu sina, unataka kunisaidia? Sina. Basi nipe dola 500,000. Addison anajipiga piga akiangalia na ndugu yake yoyote aina hana. Jamaa ambia hivi hivi kweli wewe una akili timamu? Na kupunguzia hii private jet, nipe dola 100,000. Sasa unaona anaanza kupiga piga hesabu kwenye simu yake. Hii ni milioni 250. Milioni 250 naitoa wapi? Anasema ndugu yangu, Ndege naipenda ndio, na ninashukuru ndugu yangu kwamba unanipenda, lakini dola ya 100,000 sina. Ambia sasa, sikiliza, tukate maneno, nipe dola 10,000. Dola 10,000 ndugu yangu, nipe dola 10,000 nikupe ndege. Sina. Mwambie una ngapi? Mwambie sasa kwenye wallet yangu kuna BUSD 100. Anaambia ndugu yangu, nilitaka sana kukusaidia lakini samahani. Sasa halving ikifika, hii Bitcoin hii unayoiona itaenda kwenye bei ambayo wewe una uwezo wa kuafford kuinunua. Kabla ya halving ilishuka mpaka dola 2700, dola 3000 hapo. Lakini kama wallet yako wewe ikiwa ina dola 100, dola 200, hauna msaada wowote. Halving itapita kama ilivyokuja na hautokaa ufaidike chochote. Mtoto wa mfalme amekupa wewe private jet, ndege hii hapa kwa dola 10,000, ila kama haujajiandaa hapo ni utasema bwana jamaa alinishtukiza. Unasema angenishtukiza nikiwa na hela. Sasa halving inakuja mwaka mmoja mbele. Tumewambia tuna mwaka mzima wa kufanya kazi kutafuta hizo hela, mwaka mzima wa kufanya kazi kutafuta hizo hela. Huu mwaka ndio hicho hicho tunachofanya kila siku Zoom. Jana Eva alikuwa anawafundisha, Godwin nikawafundisha, leo mimi, kesho nipo, asubuhi watu wanazunguka. Hicho mwaka mzima ili ukatokomeze umaskini kama we ni ukatokomeze umaskini kama we ni fukara, ukaondoe umaskini kama wewe ni maskini, ukaondoe hiyo, ukapate financial freedom kama wewe ni vulnerable. Hata kama unafanya kazi, ukawa unafanya kazi unalipwa mshahara shilingi milioni 1, alafu na watoto watano wote wanasoma wanakula, vulnerable. Alafu sasa wale matajiri wanaitaka halving kwa sababu wanaongezewa utajiri wao. Jamani, nimewapa mfano wa Elon Musk. Elon Musk kwa nini ananunua Bitcoin? Kwa nini anazingua kwenye Doge? Mshawahi kuona anachofanya? Anachofanya Elon Musk mlimuona kwenye Doge. Anaweza tu akaamka tu akatweet, the father of Doge will be live on Friday Night Live. Watu wakisha, yani ni kupampu, wanapampu. Wakisha pampu unashangaa yeye ameshawapita watu. Kwa nini? Yani hela yake hata siwezi kuipigia mahesabu ukanielewa. Kwa hiyo kila tajiri anataka kuongezewa. Halving inaenda kuwaongezea watu utajiri. Kama alikuwa na gari moja, anaweza akawa na magari 10. Kama alikuwa na nyumba moja, anaweza akawa na nyumba 10. Kama alikuwa na dola 10,000, anaweza akawa na dola 100,000. Sasa hayo yote atayapata wapi? Anapaswa kuwa katika community yetu. Kuna mtu anaingia hapa ana jina linaitwa Good Luck Marumba. Sijui kweli ana jina yeye, mimi ni Good Luck Marumba, yeye anaitwa Good Luck Marumba. Yaani limenivutia hilo jina. Sasa wewe unafikiria sisi tunadili na watu wa mtaani? Sisi hatudili na watu wa mtaani, tunadili na watu wa kwenye community yetu. Awe maskini, awe tajiri, awe mkorofi, awe mvuta bangi, awe chochote. Ndio mateso yetu hayo, ndio tunaodili nao hao kila siku kwenye magrupu. Wengine wanatukana, wengine wanafanya hiki, wengine wanawaambia hiki. Ndio mateso yetu hayo. Hii community tutafika nayo mwisho wa mwaka. Sasa kila mtu anavuna alichopanda. Ulikuwa una mwaka mzima umevuta, unavuna nini? Wallet yako ndio hii. Sasa mwaka kesho katika project yenyewe ya kununua yani sasa hivi ni kuaccumulate BUSD. Nimekwambia BUSD faida yake ndio muda wa kuaccumulate. Mwaka ujao tunanunua cryptocurrency ambazo sio stable coin, sio stable, ambazo kwa sababu zitakuwa zimeshuka zinapanda. Sasa muda wewe ukisema mtu twende tukanywe mataputapu gongo, twende tukanywe gongo, Mtu akiwa na shilingi 500 atarudi mtaani asumbue, alewe. Lakini ukimwambia twende Serena au twende Grand Hyatt au twende Ramada na shilingi 500, huyo jamaa ataisha tu kukodoa macho. Maana yake hawezi kuafford. Kwa program itakayokuja mwaka 2023, kama wewe ukiwa na zile hela za nani, hela viwallet vya ovyo ovyo, utaweza kuendana na hiyo kasi ya hao watu. Tutaonana wabaya. Sasa hivi ndio muda wa kudili na watu wakorofi, ndio muda wa kudili na watu wenye shida, ndio mateso yetu haya, ili kwa kupitia Forsage utoke katika stage moja uende stage nyingine. Utoke katika, ndio maana project 100 Days of Transformation. Sasa hivi katika project 100 Days uwe umeshakuwa na timu, uwe umeshakuwa na cryptocurrency, uwe umeshakuwa na elimu, uwe umeshaenda kuanza. Kwa sasa hivi tunafanya paradigm shift. Tunaenda kuongea na watu matajiri. Zinafanyika VIP Zoom, VIP meeting, executive meeting, tunawakuta hao watu matajiri. Kwa sasa hivi inabidi wakae na sisi kwa sababu tuna kitu kikubwa sana kinachoenda kuwaongezea utajiri wao. Kwa hiyo wakiwepo na sisi wataweza kuaccumulate, na akisha accumulate ataenda pia kwenye community yetu, atapata wataalamu watakao mdirect kununua cryptocurrency. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Miaka 10 iliyopita mtu aliyeweka dola 100 akanunua Bitcoin leo ana dola milioni zaidi ya 500, karibia dola milioni 400. Huo ni ukweli usiopingika. Dola milioni 400. Leo huwezi ukaweka dola 100 ukapata hizo hela. Hata kwa dawa upati. Hata ukiweka dola, kwa mtazamo wangu, ukiweka dola hiyo upati dola milioni 400. Lakini mwaka 2010 dola 100 ungepata dola milioni 400 kwa sababu ungepata Bitcoin 10,000. Swali langu, je, fursa zimeisha? Fursa hazijaisha. Sasa pale ndipo mtakapo mpenda Joseph. Joseph si mnaweza mkawa mnamdharau dharau sasa hivi mnamchukulia poa. Yule hajaitwa guru kizembezembe. Yule sasa ndio sniff inanusa, ndio anajua sasa. Yaani pale ndio katika timu yetu inajua, inakaa, anaibuka na hii project. Project ambayo in the next 10 years itakuwa hot. Hii ndio itakayokuwa. Kwa hiyo hata mkiweka mia mia zenu, mkiweka elfu elfu zenu, bado una uwezo wa kupiga in a long run, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo watu wana consider, wataalamu wana consider kuweza ku-identify. Sasa huyo mtaalamu ni Joseph. Unafikiria Joseph ataacha kudili na watu wa kwenye community akadili na mijamaa ambayo haijui chochote? Hamna kitu kama hicho. Sasa watu wetu wote tutakaofanya nao kazi mwaka unaofuatia ni watu ambao tumepita nao, yaani tupate wote. Kwa hiyo msiwaogope, nendeni mkawaonyeshe vision. Yaani wewe usije ukafikiria watu watakuamini wewe ukiwa umevaa suti ndio watakao kuamini. Yaani wewe bado akili yako yaani kwamba ukifikiria nikivaa suti kali ndio watakao niamini. Kwamba nikienda hata ukaamua hata ukakodi gari ukawadanganya, uone kwamba yani watu wanaamini, watu wanaangalia material unayomwaga. Kwa hiyo sharpen your head, sharpen your mind. Sasa hivi tumefika katika kipindi hali ya hatari. Huu mwaka ukikatika, mwezi wa pili huo unakata. Huu mwaka ukikata, maana yake wewe utakuja kuishia tu kuwa mtafuta hela ya kula. Sasa ikifika ukafika kutafuta hela ya kula, inabidi uendelee tena kufanya Forsage. Forsage ni program ambalo halina mwisho. Lakini Forsage haujaandikwa ufanye miaka 40. Yaani wewe miaka 40 kila siku utakuwa unazunguka tu. Unazunguka, unatoka mkoa huu unaenda mkoa huu, unalala porini, ukae na familia yako. No, that is not meant by Forsage. Haiwi meant hivyo. Hii ni kitu kinapigwa faster, kikipigwa faster, piga hela, Ndio umepata financial freedom. Ukishapata financial freedom, wasaidie wengine pia na wenyewe wapige na wenyewe wafanye. Hii sio kazi kusema kwamba hii nani amewambia hii sio kazi kwamba kusema utaifanya mpaka ustaafu miaka 60. Hii ni kazi ambayo inakupa utajiri ndani ya mwaka mmoja. Piga afi, nyondoka. That's it. Lazima tuwe watu wa kutumia akili. Kuna watu ni manetworker tangia wakiwa wadogo mpaka leo wanazeeka. Walishawahi kupata utajiri wapi? Sasa sisi Mungu ametupatia hii fursa. Tutumie akili, tushirikiane. Ukiondoka hapa, nenda kakae na kiongozi wako, mwambie kiongozi, nafanyaje? Kiongozi atakwambia upgrade, pokea. Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja. Kwa nini watu hawawi matajiri kwenye Forsage? Wewe katika X3 umepewa vyumba vitatu. Unajua maana ya vyumba vitatu? Vile vyumba vyote ni vile vyumba sio nafasi za watu. Zile ni sehemu ambapo malipo yanaingia. Kwa hiyo ukipiga mzunguko mmoja pale ni malipo matatu yameingia. Sasa malipo matatu, lipo la tatu linakamilika kwa sababu downline wako akipiga lipo la tatu amekulipa. Kwa mimi nimetumia minimum ya malipo matatu. Kwa hiyo ukipiga cycle wewe level ya kwanza, hakikisha umepokea malipo yako yote matatu. Malipo mawili yatakusaidia kwa upgrade bila kusumbuana na mtu yoyote, wala bila kuomba sijui nani anichangie, wewe mwenyewe. Ukienda level ya pili, acha mapepe. Yaani wewe kwa nini ukimbie mbele? Pata wewe nunua, lipwa. Kwa nini watu hawataki kulipwa? Kwa nini watu hawataki malipo mazima mazima? Pata malipo yako, kamilisha. Umeshakamilisha, ndio unayo hela ya kuupgrade na nyingine imebakia kwenye wallet. Nenda level ya tatu, chunguza level ya tatu, nimeshapokea malipo matatu, ndio. Nenda level ya nne, na downline wako mfundishe apokee malipo matatu. Akipokea malipo matatu hana ujanja, kile kialama kinambonyezea pale upgrade. Hawa wengine hawaupgrade. Sasa mtu amefika level ya nne, kalipwa lipo moja, kaenda level ya tano, kapigwa lipo moja, kaenda level ya sita, kapigwa lipo moja, kaenda level ya saba. Level ya saba ukipigwa lipo moja ni dola 320. Kwa upgrade level ya nane ni dola 640. Hamna mchezo hapo. Sasa ndio utaanza kuhangaika kupotea kuingia mitini. Na hiyo wallet hela ikishakaa muda mrefu unaitandika. Hiyo ndio basic tuliyofundisha tangia kwenye project 100 Days of Transformation. Pokea malipo, yani wewe pokea, usiogope malipo, yapendeni malipo. Penda BUSD, ipende BUSD na yenyewe itakupenda. Sasa wewe leo uko level ya 9, uko executive level. Hapa kuna gap kubwa, yani hujapiga mizunguko. Hata upline wako hafaidiki chochote kwa sababu haumpi recycle. Wewe mwenyewe ufaidiki chochote kwa sababu upati. Na ndio maana huwezi ukafika level 12. Sasa naomba kila mmoja aondoke akafungue kwenye wallet yake, kwenye account yake. Nimefunga malipo matatu, ndio. Hapa sijafunga. Nani anapaswa kunilipa mimi haki yangu? Hiyo ni hiyo yani wewe ukiwa umezaliwa una haki ya kuishi. Mtu hapaswi kukuua. Si ndio? Yani hiyo ni haki yako. Na kwenye Forsage malipo ni haki yako. Kwenye mifumo mingine kila siku nawaonyesha sio haki yako. Kwenye insurance ukipeleka, nani anayekulipa? Ukienda kutoa rambirambi, nani anayekupa wewe? Wewe ukienda kuchangia watu mchango ya harusi, nani anayekupa? Ukimpa omba omba, nani anayekupa? Hakuna anayekupa. Ila Forsage haki yako imeandikwa kwa mihuri ya moto, ipo ndani ya blockchain pale, imeandikwa. Hiki kidude, kuna vidude vitatu, inapaswa kupokea malipo matatu. Kwa nini uitaki haki yako? Unataka utajiri afu utaki haki? Unataka malipo ya level ya 12 wakati malipo ya level ya 4 hujayapata. Sasa nenda hatua kwa hatua. Hata shule huwezi ukasoma darasa la kwanza ukarukia darasa la saba. Kamilisha darasa la pili, nenda darasa la tatu. Kamilisha darasa la tatu, nenda darasa la tatu. Hivyo hivyo nenda Forsage hivyo hivyo. Mtu yoyote Forsage ambaye yeye amepokea malipo matatu anayo hela ya ku-upgrade. Asipo upgrade huyo ni mkorofi. Huyo ni mkorofi. Lakini mtu ambaye amepokea lipo moja, ukimwambia upgrade mtagombana. Ila mtu ambaye amepokea malipo matatu, sasa wewe pokea malipo matatu, upgrade. Mfundishe downline wako apende kulipwa, apende malipo, kwa sababu akipenda malipo leo, Ndipo halving itakuja itafanya. Vinginevyo utakuwa umejaza genge, hilo genge halina msaada wowote. Una kundi kubwa, ila wewe pamoja na wao wote kwa pamoja hamna hela. Sasa that is the thing ambayo nilikuwa nataka niwashare siku ya leo. Muone ukubwa wa Forsage, muone ukubwa wa BUSD, mjue namna ambavyo mtaenda kuongea na tajiri. Tajiri usipoteze kuongea naye. Hiki kikitoka hapa kinaenda hapa, kikitoka hapa kina upgrade hapa. Hivyo vitu vyote utafanya wewe. Yaani wewe utafanya wewe. We tajiri mlete on board, watatusaidia kwa sababu katika community wanahitajika wawepo warefu, wafupi, wembamba, walimu. Hivyo watu wote wasingekuwa wanafundisha. Yaani watu wote wasingekuwa wanajua kufundisha. Leo Joseph tungekuwa na Zoom. Watu wote wasingekuwa wanajua kufanya mikutano, wote tunafanya Zoom. Wakina Lightlights wangekuwepo kule kijijini kule nani. Ndio maana huku kuna watu nani sijui kiongozi Saidi alisema tutumie vipaji vyetu, kila mmoja atumie kipaji chake, huyu atumie hiki, huyu atumie. Kwa hiyo katika community yetu ikiwa ina watu wa aina moja, hii community inakufa. Kwa hiyo tuchanganye, twende, leta wasomi, leta wanafunzi, leta wazazi, leta wababa, wamama, leta watu wa vikoba, leta manetweka, leta jamaa wa aina fulani fulani, waambie ukweli. Hakuna kitu Forsage haina kodi yoyote ambayo imekosewa. Hamna kodi yoyote ambayo imekosewa. Anayekuwa anakosea ni wewe kichwani mwako, vile unavyokuwa unawafundisha. Ukiwa unawafundisha vile ile picha, ile video tulikuwa tumwambia wewe umeambiwa hiki, wewe ukaenda ukabadilisha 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 hiki, hamna hela itakayokuja. Sasa hapa twende tukajifunze, twende tukapende kupokea hela, na twende tuka involve watu wa aina yote, tupokee malipo. Huu mwaka ukiisha, halving ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, ambayo inaenda kutuondolea shida zetu zote. Leo nitamuomba Kiongozi Kifaru, kama upo, nilikufanya muda fulani ukawa co-host, unaweza ukatumia dakika chache tu ukaambia tu kitu chochote ambacho kuhusiana na huu ukubwa wa tunachokifanya, alafu tufunge. Kiongozi, karibu.
Asante. Yes. Nipo, sijasinzia. Yes. Kweli mimi nikushukuru sana kiongozi. Nakushukuru kwa madini au kwa elimu kubwa sana ambayo umetufundisha siku ya leo, lakini pia umeendelea kutufundisha mara zote. Niliandika ujumbe kwenye profile hapo kwamba haya maneno ambayo unayasema siku ya leo tusipoyatilia maanani, ikiwemo mimi, iko siku, au haya maneno ambayo unayasema siku ya leo, iko siku tutakuja tukikushukuru kwa furaha, lakini pia tusipokuwa makini, ipo siku tutalia, sababu tutakumbuka hayo maneno. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwa wabia wenzangu, mimi nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana training anazotufundisha Mr. Goodluck na wengine wote viongozi wetu. Wanafundisha kwa sababu ndani yao wamebeba testimony. Testimony ni ushuhuda. Hakuna kitu kizuri katika maisha mtu anapokufundisha akiwa anatumia au akiwa na shuhuda. Shuhuda maana yake ni kwamba amepita humo, na katika kupita kwake kuna mahala alidhani anaenda sawa, lakini kumbe hakwenda sawa, alafu akajikuta kwamba anakuja kuzinduka tayari amepoteza kitu fulani. Sasa viongozi always wanatupatia shuhuda kubwa sana. Sasa hii ni waking up call kwangu mimi na wengine wote kwamba tufanye kazi, kwamba tukusanye BUSD kwa hasira, sio kwa mchezo mchezo, kwa hasira, ili basi hii vision ambayo tumepewa na kiongozi Goodluck na wengine wote kwamba hii halving, always mimi nasema na watu wangu, hii halving hii ikitupita tutakuwa tuna majeraha makubwa sana mioyoni mwetu. Maana yake itabidi tusubiri miaka 4 ijayo.
Sasa miaka 4 ijayo, wakati tayari katika system hii katika training ambayo inaendelea hapa tuko wote. Sasa kwa nini mimi nipitwe? Kumbe tunarudi pale pale kwamba inabidi tukafanye kazi. Tukafanye kazi ya kuweza kuwajulisha watu hii biashara, tukawajulishe. Watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui, wanahitaji kujua. Na ndio dunia ilipo. Tumeona tayari Zanzibar, mara mwisho tulipata ile video ikiongelea kwamba Zanzibar tayari wanataka kuimarisha huo mfumo na maeneo mengine mengi sana. Kwa hiyo sasa mimi na wewe, nini ambacho sasa tunakosa? Jana tumeona bango kwamba kuna watu wanaanza kuhudhuria training hii ya blockchain na hizi training kwa 25,000. Tuliona bango jana. Lakini mimi na wewe tuna bahati, unapokea hii training bure. Yaani kilichobaki hapa ni mimi na wewe kufanya kazi. Tufanye kazi ili tuweze kupokea biashara za kutosha, lakini zaidi tuweze kutimiza ndoto zetu. Na hili neno la leo Goodluck, Mr. Kiongozi Goodluck amesema la vulnerability. Kwa kweli mimi nimelikataa na naomba hata wengine tulikatae. Tulikatae kabisa. Na kwa tunalikataaje? Kwa kwenda kufanya kazi. Kuanzia sasa unapotoka leo, usiku wa leo, yani kama ulikuwa hiyo aliyosema, kwa sababu ametoa na mifano aliposema vulnerability, katoa na mifano. Je, sasa ni swala kujitafakari. Mimi niko hivyo? Kama niko hivyo, basi usiku leo bado nina muda wa kufanya marekebisho ili basi kesho, kwa sababu bado nina muda mkononi mwangu, niweze kufanya marekebisho, na zaidi ya hapo niweze kufanya kazi kwa hasira ili niweze kupokea hizi BSC za kutosha. Ikija halving na mimi niwe namba moja. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kiongozi, zaidi zaidi ni kushukuru sana na viongozi wengine wote, Mr. Goodluck, Mr. Joseph, Madam Eva, Mr. Humphrey na viongozi wote. Kwa kweli mnatupenda sana. Sisi kazi yetu ni kuwaombea, lakini zaidi kupiga kazi ili tuweze kupata shuhuda za haya mafanikio makubwa na tuweze kubadilisha familia na jumuiya nzima kwa ajili ya mafanikio makubwa. Baada ya kusema hayo, kiongozi, niweze kurudisha kijiti kwako.
Kiongozi, nashukuru sana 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 kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, lakini kwa maneno mazuri ambayo umeongea. Wote tumemsikia kiongozi Kifaru na nimepata faraja sana nilivyokuwa nasoma zile message. Nimekuweka ili nisome zile message. Watu tumeelewana. Kesho ni siku ya ku build team. Tutakuwa na viongozi wetu ambao watatusaidia. Viongozi wetu wanatupenda sana. Kwa hiyo hawa viongozi wetu kesho watakuwepo nasi. Kwa kesho njooni tuje tujifunze kujenga timu zetu ambazo tunafanya nazo kazi. Haya mafunzo ni bure kama alivyosema Kifaru, lakini haya mafunzo watu wengine wanalipa, na wakilipa unaenda unafundishwa masaa machache. Unafundishwa maana ya Bitcoin, Ethereum, NFT, hivi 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 na hivi na hivi na hivi. Lakini kuja kuambiwa aka BUSD ukikasevu kwenye blockchain. Moleka anajua yuko anacheka hapo kwa sababu amepata nondo nzito sana leo, ataenda kupambana na watu vibaya huko mtaani. Hivi vitu vya ndani utavipata kwenye Achievers International peke yake. Kwa hiyo kesho njooni mpate madini ya bure. Otherwise mimi naomba niwatakie usiku mwema. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuonane kesho. Bye bye.